Kutoa vyeti vya kielektroniki kwamba kila mwananchi anapoenda kwenye kituo cha kutolea huduma za chanjo ya Uviko 19 katika vituo vyetu zaidi ya 550 nchini, utafika pale hususan katika maeneo yaliyo na mtandao. Ukifika pale utapatiwa chanjo, na ukishamaliza kupatiwa chanjo utapewa cheti cha kielektroniki. Na cheti hicho ukishaingiza tu taarifa zako katika mfumo, basi utapokea ujumbe mfupi kwenye simu yako, na ule ujumbe mfupi utakuwa na linki, na ile linki inakupatia fursa ya wewe kukiona cheti chako kwenye simu yako, lakini pia inakupatia fursa ya kuweza kwenda kuchapisha cheti chako mahali popote utakapofika ambapo kutakuwa na huduma za uchapishaji wa vyeti. Kwa hiyo hilo ndio tulilokuwa tunalisema. Lakini la pili tulilokuwa tunalisema ni kwamba kuna baadhi ya wananchi, pamoja na kwamba tumepiga hatua sana, kuna baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kupata usumbufu wa kupata vyeti vyao, aidha kwa wao kutokufahamu taratibu au kwenda kwa watoa huduma na watoa huduma nao kutokufahamu nini cha kufanya. Tumetoa mafunzo kwa watoa huduma zaidi ya 1994 nchini kote, ambapo sasa ukishapata, kama ulishapewa chanjo, ukienda kwenye kile kituo, mtoa huduma ana uwezo wa kukuangalia kwenye rejista, kwa maana kitabu cha usajili wakati unapewa chanjo, lakini pia ukimpatia nakala yako ya cheti cha chanjo au nakala ya ile fomu ya uhiari wa kupatiwa chanjo, basi ataingia kwenye mfumo na ataweza kukupatia cheti cha kielektroniki katika kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo waganga wakuu wa mikoa, leo asubuhi nimekuwa na kikao na nchi nzima pamoja na waratibu wote wa chanjo wa mikoa ili kuweza kuwapatia pia fursa hiyo waweze kuelewa, na ndio maana leo tutawapatia pia namba za waganga wakuu wa mikoa wananchi waweze kuzijua, na namba za waratibu wa chanjo wa mikoa wananchi waweze kuzifahamu, ili kama kuna shida yoyote basi waweze kupata huduma katika maeneo yao bila hata haja ya kusema lazima nimpigie si Dr. Subi, nimpigie si waziri, si nimpigie katibu mkuu. Lakini ukiona umekwama sana, namba zetu ziko wazi. Lakini tunawashauri sana wananchi wazingatie kwamba huduma hiyo wanaipata pale pale kwenye eneo walilopatia chanjo, au ukikwama basi mganga mkuu wa wilaya au wa mkoa au mratibu wa chanjo wanaweza wakakupatia msaada stahiki. Na pia tumewahimiza sana waganga wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba wale watu ambao, orodha ya watu ambao walipatiwa chanjo katika maeneo yao kabla ya mfumo, basi zile taarifa zao basi wanazipeleka katika mpango wa taifa wa chanjo, lakini pia wataalamu wetu wako pale masaa 24 kuweza kuingiza zile takwimu.